Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Kifo cha Mbaraka Mwishe siku ya tarehe 12 Januari 1979, ulimwengu wa muziki Tanzania ulisikitika kwa simanzi baada ya kusikia kifo cha mwanamuziki huyo, mpiga gitaa, mwimbaji, mtunzi na kiongozi wa bendi ya miaka mingi na ambaye bendi yake ilikuwa imepiga karibu kila wilaya nchini Tanzania. Taarifa ziliingia jioni siku ile kupitia redio ya taifa kuwa nguli huyo amefia hospitali katika jiji la Mombasa nchini Kenya muda wa saa 1:55 jioni kufuatia ajali mbaya ya gari. Kwa maelezo ya Zebedi Jafeti Kinoka, alisema tarehe 12 Januari 1979 alikuwa akitoka maeneo ya Kisumu kumtembelea Mtanzania mwenzake aliyekuwa na hoteli huko, ambaye pia wametoka kijiji kimoja Malamba huko Tanga. Alipofika karibu na Kongoya Church aliona gari aina ya Peugeot 404 nyeupe ikitoka upande wa Bushiba na kwa spidi kali ikienda kuligonga lori moja lililokuwa likitokea upande mwingine. Ilikuwa mchana kiasi cha saa 7 hivi, watu wakakimbilia kuangalia ajali akiwemo na yeye mwenyewe, na mara moja akamtambua Mbaraka na akawaambia watu kuwa huyu ni mwanamuziki Mtanzania anayeitwa Mbaraka Mwishe. Katika gari lile kulikuwako watu watatu, Mbaraka alikuwa amekaa mbele pamoja na dereva. Maelezo ya baadaye yalimtambua kuwa dereva alikuwa rafiki wa Mbaraka na mkazi wa Moshi akiitwa Omar Abdi. Kuna maelezo mengine kwa Abdi pia alikuja kufia hospitali, si pale kwenye ajali, na abiria aliyekuwa nyuma alifariki pale pale. Ikalazimika kuanza kukata mabati ili kumwondoa Mbaraka aliyekuwa amebanwa miguu katika gari lile lililoharibika. Yeye alikuwa bado hai. Wakati kazi hiyo ikiendelea, Zebedi alikimbilia Kengeleni Ba ambapo Jamhuri Jazz Band, bendi ya Watanzania, ilikuwa ikipiga muziki na kuwaambia kuwa mwenzenu kaumia sana, nao wakatoka mbio wakiwemo akina Harrison Siwale. Mbaraka Mwishe aliweza kutolewa kwenye gari na kupelekwa kwenye hospitali ya Makadara. Zebedi pia alitumwa kuwafuata wanamuziki wa bendi ya Super Volcano ambao wakati huo walikuwa wakipiga muziki katika baa ya Zambia Bar. Wanamuziki walipofika hospitali waliambiwa watoe damu na wakaanza kukwepa kutoa damu kwa visingizio mbalimbali. Muda si mrefu Mbaraka Mwishe alifariki. Mbaraka Mwishe alifariki tarehe 12 Januari 1979 akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 34 tu. Kwa kuwa mpaka wa Kenya na Tanzania ulikuwa umefungwa wakati huo kutokana na mgogoro kati ya serikali ya nchi hizi mbili, mwili wa Mbaraka ulisafirishwa mpaka mpakani na kupokelewa na ndugu, marafiki na maafisa wa Wizara ya Utamaduni. Mbaraka Mwishe alizikwa Nzega huko Kisarawe. Baadhi ya Watanzania kwa mapenzi yao makubwa kila ifikapo Januari 12 kila mwaka hufanya kumbukizi ya nguli huyo aliyeliletea sifa kubwa taifa letu kupitia muziki. Mbaraka alikuwa nchini humo kwa ajili ya safari ya kikazi pamoja na kurekodi nyimbo zake, wakati huo akiwa ni kiongozi wa bendi ya Super Volcano mjini Morogoro. Wasifu wa nguli huo unaeleza kuwa alizaliwa Juni 27 mwaka 1944 mjini Morogoro. Mbaraka Mwishe alikuwa na vipaji vingi vikiwemo vya kutunga na kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zikiburudisha, kuelimisha na kutoa onyo kwa jamii. Mbaraka alikuwa bingwa wa kupiga gitara solo ambalo alilimudu kwa hali ya juu. Aidha, aliweza kuongoza kwa ufanisi mkubwa bendi za Morogoro Jazz na hasa kwa bendi yake ya Super Volcano kwa miaka tofauti. Mbaraka Mwishe alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto 12. Kati yao ni yeye na wadogo zake Zanda pamoja na Matata ndio waliokuwa wanamuziki. Zanda alikuwa mwimbaji wa nyimbo za kizungu katika bendi ya Morogoro Jazz na Matata alikuwa akichanganya drums katika bendi hiyo hiyo. Baba yake Mzee Mwishe Mwaruka alikuwa wa kabila la Waluguru, msomi aliyekuwa karani katika mashamba ya Katani. Mama yake alikuwa wa kabila la Ngoni. Kwa mujibu wa maelezo ya familia, babu yake Mbaraka alikuwa wa kabila la Wadoe kutoka Bagamoyo. Alipelekwa na wakoloni kijiji cha Mzenga, Kisarawe mkoani Pwani, akawa chifu huko. Baada ya kutawazwa kuwa chifu, alioa wake 9 na kupata watoto zaidi ya 50 akiwemo baba yake Mbaraka, Mzee Mwaruka. Tungo za nyimbo zake Mbaraka Mwishe zimejaa maudhui mema ambayo zilimpandisha chati hadi kuchaguliwa kuwa mmoja kati ya wasanii waliokwenda kuiwakilisha Tanzania katika mji wa Osaka nchini Japan mwaka 1970 ambako kulifanyika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Expo 70. Tanzania iliwakilishwa na wasanii kadhaa akiwemo Mzee Morris Nyunyusa, mlemavu wa macho aliyekuwa na kipaji cha kupiga ngoma zaidi ya 10 kwa wakati mmoja. Wengine walikuwa wanasanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kundi la Brass Band kutoka jeshi la polisi lililokuwa likiongozwa na Mzee Manyangilo. Aliporejea kutoka Japani, Mbaraka Mwishe alitunga wimbo ulioitwa Maonyesho Japan, ukisimulia jinsi mafanikio makubwa yaliyopatikana katika maonyesho hayo. Kwa upande wa elimu, Mbaraka Mwishe alipata elimu huko Kisarawe Middle School mwaka 1963. Baadaye akaenda mjini Morogoro kuendelea na masomo. Mbaraka ilielezwa kwamba aliamua kuacha shule akiwa darasa la 10 ili awe mwanamuziki. Kisa cha kuacha shule kilitokea siku moja mwaka 1965, mwanamuziki wa Morogoro Jazz akiwa amepumzika nje ya klabu yao. Mbaraka Mwishe alipita klabuni hapo akiwa amebeba begi kubwa. Walipomuuliza anaenda wapi muda ule ambapo anatakiwa kuwa darasani, aliwajibu kuwa hataki tena shule, anaamua kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Wanamuziki hao walitumia busara wakamkalisha chini na kumsihi alale pale klabuni. Madhumuni yao ni kwamba walitaka Mbaraka aweze kufikiria kwa utulivu juu ya uamuzi wake wa kuacha shule. Kesho yake wanamuziki hao walishikwa na bumbuazi baada ya kumkuta Mbaraka akifanya mazoezi ya kupiga gitaa. Kabla ya hapo alimfahamu kuwa yeye ni mpulizaji wa filimbi. Kwa kuwa walikuwa na shida na mpiga gitaa la rhythm, wakamshauri aache safari yake ya kwenda Dar es Salaam, abaki na bendi yao kama mpiga gitaa, naye alikubali. Mbaraka Mwishe alijikuta amekubali kujiunga katika bendi hiyo pasipo kutarajia. Wakati huo ni wapiga tarumbeta, saxophone na gitaa la solo pekee ndio waliokuwa wakilipwa mshahara kwa mwezi. Wengine wote walikuwa wakipata posho kidogo pale bendi yao inapopiga dance. Siku moja wanamuziki wa bendi hiyo ya Morogoro Jazz walialikwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano kati yao dhidi ya bendi ya Kilwa Jazz. Kabla ya kuondoka, Mbaraka Mwishe alitikisa kiberiti kwa kugoma kwenda Dar es Salaam kwa kuwa alikuwa halipwi chochote. Kwa mara nyingine tena, busara na hekima za viongozi wa bendi hiyo zilitumika, wakakubali kumlipa mshahara wa kiasi cha shilingi 120 kwa mwezi. Mpiga solo ambaye alikuwa akilipwa shilingi 150 naye akatunisha misuli kwa kugoma kwenda Dar es Salaam kwa hoja kwamba mpiga rhythm hastahili kupata mshahara. Mbaraka Mwishe akawatoa hofu viongozi juu ya mgomo wa mpiga solo huyo, akasema kuwa yeye anaweza kupiga pia gitaa hilo. Bendi ya Morogoro Jazz ilienda Dar es Salaam huku ikiwa imejawa na wasiwasi juu ya ushindani uliokuwa ukiwakabili kati yao na bendi ya Kilwa Jazz. Wakati huo bendi ya Kilwa Jazz ilikuwa tishio, ukizingatia wanamuziki wakubwa waliokuwapo katika bendi hiyo, akiwepo Ahmed Kipande, Kasim Mapili, Juma Mlisho pamoja na Duncan Sinjilima. Viongozi hao wa Morogoro Jazz wakamkabidhi gitaa la solo Mbaraka Mwishe Mwaruka, naye bila kuogopa akalipokea na kaanza majukumu hayo mazito. Alilichakaza gita hilo kwa umahiri mkubwa katika nyimbo zote ambazo zilipangwa hadi mwisho wa mashindano, na bendi yao iliibuka kidedea kwa ushindi. Baada ya tukio hilo ambalo halikutegemewa na wengi, Mbaraka Mwishe alipandishiwa mshahara wake hadi kufikia shilingi 250 kwa mwezi, ambazo zilikuwa ni kiwango cha juu sana miaka hiyo. Mwishe alikuwa na vipaji vingi vya ziada ambapo wanamuziki wengi walikosa. Alikuwa na uwezo wa kuimba huku akipiga gitaa la solo. Aliwahi kutunga na kuimba na kushiriki kikamilifu na kupiga gitaa la solo nyimbo nyingi za bendi hiyo. Baadhi ya nyimbo hizo ni pamoja na Shida na Teseka, Safari ya Kifo, Dina Uliapa, Maudhui Penzi la Mashaka, Heshima kwa Vijana, Harusi Imevunjika na Nisalimie Zahile. Wimbo huo wa Nisalimie Zahile ulitungwa kwa ajili ya kumwaga rafiki yake mpiga gitaa la rhythm na kuimba sauti ya pili Coco Malali, aliyekuwa raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, ambaye alikuwa akipiga gitaa katika bendi hiyo.